Haya mashindano wenye mashindano wenyewe ni CAF kwa sababu ndiyo yanatoa timu mbili ambazo zitafuzu kwa ajili ya 2021 under 20 kule Mauritania. Kwa hiyo mashindano yana kanuni zake, na kanuni za mashindano mengi sasa hivi ya FIFA na CAF zinaendana na COVID-19 protocols. Kwa hiyo wametutaka kama host wa mashindano tuendane na hizo protocols za COVID-19. Tumejaribu kuwaambia kwamba nchi yetu imeshaondokana na hiyo changamoto na maisha yamerudi kwenye hali ya kawaida, na tuliweza hata kuwatumia video za mechi ya Simba na Yanga waone attendance iliyokuwepo pale kwenye uwanja wa Taifa, na watu tumeamka tukiwa tupo salama. President alikuwa ananiambia juzi amesafirisha timu za taifa za Tanzania karibia timu 4 5 kwenda kwenye mashindano mbalimbali, na wote tumepimwa kabla tujaondoka, na hata kule kabla hatujarudi tumepimwa. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye amekuta na matatizo ya corona wala kiongozi. Hata mimi mwenyewe nilisafiri na timu, kwa hiyo wote tuko salama. President kasafiri yuko salama. Kwa hiyo tumekuwa tunajaribu kuonyesha hilo, lakini bado wamesimamia msimamo wao kwamba mashindano yote ambayo wanayaendesha wao ni vizuri hizi protocols za COVID-19 zifuatwe. Kwa hiyo kwa maana ya mashindano ya under 20 kule Karatu na Arusha yatachezwa yakiwa yana watazamaji. Wamesema ni mashindano ya wachezaji vijana, wanaamini vijana wana riziki kubwa. Kwa hiyo kwa maana ya kanuni zao kule Karatu na Arusha kwenye mashindano ya under 20 yatakuwa yana watazamaji. Kwa hiyo tunaamini tutasaidiana, tutaeleweshana kwamba pamoja na jitihada zote ambazo tumezifanya, lakini mwisho wa siku wenzetu wa CAF wamesisitiza kwamba mashindano hayo ya vijana wataki yawe na watazamaji, na ndio hicho ambacho amekifanya South Africa juzi kwenye mashindano ya COSAFA ya Women Championship, na yenyewe yalikuwa yana watazamaji. Kwa hiyo tulisema hili ni vizuri tuliongee, mtuelewe kwamba tulitamani sana timu yetu iwe na watazamaji ambao watasapoti, lakini kanuni za mashindano zimetubana. Nilisema hicho sisi kama wenyeji ni vizuri tukiseme ili kisilete sintofahamu.